Jiji hairidhishi kwenye ligi, wanahitajika watengeneze consistency nzuri ili waweze kutoka kwenye timu ambazo zinaanza kushuka daraja. Halikadhalika Dar es Salaam Young Africans ana mechi 9, endapo akizishinda zote ana uwezo kwa asilimia kubwa kutangaza kuwa bingwa. Kwa yote kwa yote ni mechi ambayo ina taswira ya competition kubwa sana. Kwa hiyo na nikiangalia Dar es Salaam Young Africans sidhani wanaweza wakatengeneza makosa, wakihakikisha kwamba tayari wameshaanza kuachiana gap na Simba Sports ambao ni watu majanti ambao wanakwenda kukimbiza ubingwa. Kwa hiyo naamini kabisa Yanga leo watajua kitu gani mashabiki, management kuna kitu gani ambacho wanakuwa wanakihitaji. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu sana. Mimi naongea kisports, sipendi kuongea sana vitu vya kishabiki. Naongea sana kwenye pitch. Haya mambo mengine ya nje ya uwanja huwa sina rafiki nayo kwenye kuongea. Naangalia kitu gani Pamba Jiji wanakihitaji na waangalia Yanga kitu gani ambacho wanakihitaji ndani ya pitch. Yanga anahitaji pointi 3 kwa asilimia kubwa kuliko Pamba. Kuliko Pamba. Kwa hiyo yote kwa yote mechi ya leo mimi nikisema kwamba nitoea kwa asilimia, na hapa Yanga asilimia kubwa sana kuweza kutoka na matokeo kwenye mechi ya leo. Pamba Jiji, Dar es Salaam Young Africans wana level moja kwenye ligi, kwamba wote wana zile sifa zote za kucheza ligi Premier League, NBC. Lakini tunapozungumzia quality kuanzia kwenye benchi la ufundi, management, mchezaji mmoja mmoja wa Dar es Salaam Young Africans, si ndivyo? Wameachwa mbali sana. Lakini hiyo haisababishi kwamba Yanga moja kwa moja anakwenda kupata upinzani rahisi, kwa sababu kwenye pitch mpira huo una matokeo ya kikatili sana. Kwa hiyo ni lazima Yanga kwanza watengeneze mentality kubwa ya kwenda kuwaheshimu Pamba Jiji, kwa sababu ni timu ambayo ipo level, wote wanashiriki kwenye ligi moja. Ni lazima waende kuwaheshimu, wasiende na yale mazoea kwamba tunaenda kuwafunga kwa sababu sisi kwenye ligi. Hicho kwenye soka huwa hakipo. Inahitajika mpinzani wako umheshimu ndani na nje ya uwanja. Hayo mambo mengine ya kiufundi na ubora wa wachezaji yanakwenda kuamuliwa ndani ya pitch. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini Yanga watengeneze heshima kwa Pamba Jiji, wanaweza kutoka na matokeo.